Karibu mtazamaji wangu wa The Key TV, leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 14, wanasema ni Valentine Day, siku ya wapendanao. Kule barabarani napishana na kila mmoja amevaa shati jekundu, lakini kijiangalia mimi nakuwa tofauti kidogo. Hilo lisiwe na shida. Na karibu sana, jina langu naitwa Mwajenjewa Suleiman Diani, ukipenda zaidi unaniita Daktari Kishabi kule kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Na kusema kweli, leo ulikuwa nataka kuzungumzia masuala ya siasa ya hapa Matuga, ambapo ni tayari watu wamejiingiza katika kinyang'anyiro cha kutafuta tiketi ya ubunge, na si tiketi tu, bali kutafuta uungwaji mkono katika wadi hizi tano zinazopatikana hapa ndani ya gatuzi dogo la Matuga. Uchaguzi umebakisha miezi kadhaa ili uweze kufanyika Agosti 9. Na watu wengi wanasema kwa lugha ya utani kwamba inapofika saa 4 itakuwa washamwangusha mtu na wamemwandika mtu mwingine kazi. Lakini uchunguzi ambao umenichukua takriban siku 30 zilizopita kwamba ni nani atakayekuwa kidedea katika kinyang'anyiro cha ubunge hapa gatuzi dogo la Matuga, na wakazi wengi wa Matuga hususan wale wa pale Tsimbagolini, wale wa kule wa Ng'ombeni, wale wa kule Tiwi, wale wa kule Kubwa Kusini na wale wa kule Mkongani wamesema chaguo lao ni Bwana Ramadhan Masud Bungale ambaye aliacha majukumu yake ya uwaziri pale kaunti ya Kwale ili kujisukuma ama ili kujipika vizuri kisiasa, ambazo ni hizi siasa za kutafuta tiketi ya ubunge. Na bila shaka watu wengi walikuwa wanasema Bungale ndiyo chaguo lao kwa kuwa mbunge ambaye kwa sasa yuko mamlakani hajafanya kile kitu ambacho alikuwa kikizungumzia wakati akifanya kampeni zake 2017. Hivyo basi kuna kiu hawa wananchi wa Matuga kubadilisha uongozi wa jimbo hili la Matuga. Kwa hivyo heko kwa Bungale. Nimekuwa wako Mwajenjewa Suleiman Diani, na hiki ni kipindi cha KitutaChaSiasa. Endelea kutegea The Key TV.